Ebana msikilizaji wa Ankojay Simulizi, popote pale ulipo, mimi nikukumbushe katika sehemu iliyopita, nikiwa namaanisha sehemu ya 8 pale tulipoishia, ni ambapo Melisa anafanikiwa kujua ukweli ya kwamba huyu Madam Tamara sio mama yake mzazi. Kumbe Madam Tamara alikuwa ni house girl tu kwa kina Melisa. Na Melisa anakuja kujua kumbe mama yake mzazi aliuawa. Na nani alishiriki kwenye kumuua mama yake na Melisa? Ndo huyo huyo house girl. House girl ndani ya nyumba alikuwa anatamani zile mali. Kila kikaa hivi anaona magari makali, jumba kubwa. Huyu baba mwenye nyumba ana utajiri. Maskini ya Mungu, mama Melisa wakati ana ujauzito anakwenda kujifungua, anarudi nyumbani, house girl akapita naye. House girl akaona sasa hili ni pendo na baba mwenye nyumba, ngoja nimchukue huyu binti nimlee. Melisa mpaka anakuwa anajua Madam Tamara ndiye mama yake mzazi. Kumbe haiko hivyo bwana. Kumbe Madam Tamara alikuwa ni house girl tu. Mambo mazito. Mtihani kweli kweli kwa huyu binti wa kuitwa Melisa. Sasa nini kiliendelea? Niko hapa kukumalizia huu mzigo wa kuitwa Binti Melisa. Melisa mara baada kujua ukweli, hatua gani ataichukua? Hey, nyie kuna watu wabaya. Kuna watu wanawafanya mpaka mahouse girl wengine waonekane ni wabaya. Masikini ya Mungu, mahouse girl hawana shida, lakini tabia za wachache zinapelekea kuonekana kama mahouse girl wana tabia mbaya, kuiba waume za watu. Kiki kimetokea na kile, what, kashfa mbaya mbaya zote zinaenda kwa mahouse girl. Kumbe ni mahouse girl wachache kama hawa kina Madam Tamara ndio wanafanya na wengine waonekane wabaya. Bwana, karibu sana ndugu yangu, karibu kwenye hii sehemu ya 9. Niacheni tu, inaumiza sana, inaumiza sana. Mama ambaye nilikuwa naamini ya kwamba ndiye mamangu mzazi ananipitisha kwenye mambo magumu, ananifanya nijute kuja kwenye hii dunia. Kumbe yeye Madam Tamara ndiye aliyemuua mamangu mzazi. Pengine mamangu angekuwepo sasa hivi mimi nisingekuwa kwenye haya maisha ambayo sasa hizi nayaishi. Nisingepitia haya ambayo nayapitia, kusema ule ukweli. Yule mkaka aliyekuwa ameniletea hizi habari, nikamwambia, sikiliza John, nitakulinda, lakini hautokaa hapa na sisi kwa sababu ni hatari sana. Ila leo utalala hapa kwangu, na baada ya hapa kesho tutaenda kwa mwanasheria. Na huko kwa mwanasheria utayasema haya hayo uliyoyasema hapa, na ushahidi huo ulionao utampatia mwanasheria, na kisha yeye mwanasheria atajua nini cha kufanya. Na mimi nitahakikisha John unakuwa uko salama kabisa, hakuna baya lolote ambalo litakufika. Nye, nilipomhakikishia huyo kijana usalama wake juu ya hii siri ambayo alikuja kuniambia, huyu kijana alipiga magoti mbele yangu, alinishukuru mno, akawa anasema, dada Melisa, asante. Asante sana dada Melisa, asante mno, asante. Lakini dada Melisa, vipi kuhusu usalama wako? Maana kuna watu wanaandama wanataka wakuue. Sijui watakuua vipi, ila misheni yao ni kukuua wewe, na Madam Tamara ndo ameagiza hilo. Hao ni watu wa Madam Tamara. Vipi kuhusu usalama wako dada Melisa? Hapo msikilizaji, kwanza nilishusha pumzi.
Nilifuta machozi yaliyokuwa yananitoka na kisha nikasema, Huberth, tafadhali hebu nakuomba umkague huyu. Mkague alafu kisha apatiwe chumba cha kulala na tumfungie huko. Tutamfungua asubuhi. Nilizungumza hivyo kwa sababu sikutaka hata mazungumzo zaidi, na nilitembea mpaka chumbani kwangu. Nilipofika chumbani kwangu, huko nilipiga kelele za maumivu, nililia kwa uchungu, nikasema mama! Ah, mamangu, mimi nyie mamangu. Mama, maskini. Hata sura ya mamangu sijui. Binadamu wabaya nyie. Baba, kwa nini hukuniambia mapema ya kwamba huyu mimi sio mamangu? Kwa nini baba hukuniambia mapema? Sawa baba, nakuelewa. Pengine ulitaka nijisikie kuwa kwamba na mimi nina mama, nisiwe mpweke. Lakini huyu ni mama gani? Huyu mama ameleta matatizo kwenye familia. Ni mama gani huyu? Hana uchungu, hajutii, haumii. Ni mama gani? Hata hisia za kuwa mama kamwe kwenye maisha yake hana. Mapenzi yake yote yalikuwa kwenye maigizo ili kupata pesa kwa babangu. Ni nini hiki? Sikatai, wanawake wote tunapenda pesa, lakini huyu hapana, anapenda pesa na roho yenyewe ni ya kishetani. Nyinyi, wakati huo niko chumbani kwangu nalia, napiga kelele kwa maumivu makali. Huberth pamoja na rafiki yangu Amanda walikuja huku chumbani. Waliniona namna nilivyokuwa nina hasira. Nilikuwa natupa tupa vitu ovyo. Nilikuwa navunja karibia kila kitu, nilikuwa naharibu humu chumbani. Nachana vitu, navuruga kila kitu, nilikuwa nina hasira. Kiukweli msikilizaji, nilikuwa napitia kipindi kigumu mno. Na wakati huo bado babangu mimi yuko kitandani hospitalini. Ina maana na yeye akifariki mimi ndo nakwenda kuwa yatima. Nakuwa sina baba, nakuwa sina mama. Roho yangu iliniuma sana. Nikasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Naumia, nachanganyikiwa. Who I am? Muda huo Huberth alikuja. Huberth alipokuja alinikumbatia na hata nikaona Amanda na yeye pia analia. Huberth alisema kwamba Melisa, unalia nini sasa? Hebu jikaze. Huberth aliposema hivyo, Amanda naye akaniambia, kwanza kabla kumwambia mimi alimwambia Huberth, akamwambia Huberth, Melisa ameteseka sana. Melisa amepitia mengi sana Huberth. Mpaka mimi namuonea huruma. Melisa ana roho nzuri sana. Na watu wote wenye roho nzuri duniani huwa wanaumizwa sana. Tazama mambo anayopitia Melisa. Hapo shogangu Amanda anamwambia Huberth, lakini mimi nilikuwa siwezi kujizuia kunyamaza kusema ule kweli. Nililia na hata niliishiwa nguvu. Wakanilaza vizuri pale kitandani. Na baada ya hapa kiusema ule kweli, sijui nini hasa kilichoweza kuendelea, sijui. Nilikuja kushtuka ilikuwa ni asubuhi. Huberth alikuwa amelala. Lakini alikuwa amelala akiwa amekaa chini, kichwa hivi amekiegemeza hivi kitandani. Nilimtazama sana Huberth na nilimhurumia tu. Alafu nilimuita kwa upole, nikamwambia Huberth. Huberth hapo alinitazama akasema, Melisa, unajisikiaje? Umeamka vizuri Melisa? Nye, nilimtazama Huberth nikamwambia hapana Huberth. Mimi nahitaji majibu ya maswali yangu mengi mno. Nataka kwenda kumuona babangu. Nataka kwenda kumuona mama aniambie haya. Na bado nataka kwenda kwa mwanasheria. Melisa, usijali. Mimi niliwahi hospitalini kwa baba na baba bado hajaamka. Naomba tuende kwanza kwa mwanasheria, alafu baada ya hapo Tutarudi hospitalini na kisha tutaenda polisi. Ama unasemaje Melissa? Nyie, nilijikuta namtazama Huberth nikamwambia, umewezaje kuwahi hospitalini Huberth? Mungu wangu Huberth, nyie nashukuru. Huberth unajali sana. Melissa, baba yako siku tumeenda ofisini kwake, baba yako aliniambia kwamba wewe ni mama yake. Wewe ni kila kitu kwake. Hakuna kitu duniani anapenda zaidi yako. Na baba yako aliniambia anatamani kukuona kila siku una furaha na amani. Baba yako aliniambia hata kama itokee nini, sitakiwi kuondoka upande wako. Baba yako alinifundisha mengi sana Melissa kuhusu upendo na msamaha. Alinifundisha mengi sana na hata tuliongea kuhusu Mr. Amon, na alinisihi sana nisamehe kwani anajutia na maisha yake hayana furaha kabisa. Huberth, babangu mimi alikufundisha wewe? Ndiyo, alinifundisha mimi. Alinifundisha juu ya elimu ya maisha na kisha alisema Wakorinto wa kwanza mstari wa 13 unasema upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali upendo hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, huamini yote na hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote ule, bali upendo ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Hakuishia tu hapo, babako aliendelea kuniambia kwamba maandiko katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 14 unasema, juu ya haya yote vaeni upendo ambao unaunganisha mambo haya kuwa kitu kimoja kilicho kikamilifu. Na babako pia alinisisitiza kwa kitabu cha Wagalatia mstari wa Wagalatia 5 mstari wa 22 ambao unasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hakuna sheria inayopinga maumivu kama haya. Ni babako ndio aliniambia haya. Nyie, nilijikuta navutiwa sana na haya mazungumzo yangu mimi na Huberth, na niliyaweka kichwani, ingawaje sio mtu wa maandiko. Na najua babangu pia sio mtu wa maandiko pia, lakini the way Huberth alivyokuwa anazungumza alinivutia sana. Na hata mimi pia nilijifunza kutokana na haya ambayo Huberth alikuwa ameniambia. Melissa, kwa maneno aliyoniambia baba yako, ni wajibu wangu mimi kukutazama, kwa sababu amenipa nguvu kubwa mno katika maisha yangu. Sijui ni kivipi, ila tu chuki mimi imepungua moyoni mwangu dhidi ya maadui zangu. Niliona hasara ya kubeba hasira na chuki kwa muda mrefu na namna ambavyo mimi nimeteseka. Nimeanza kuachilia na kusamehe kwa wale wote walionikosea, na naona kabisa mambo yanabadilika kwangu mara baada ya moyo wangu kuachilia na kusamehe. Nikwambie kitu Melissa, ipo siku utayasahau haya yote. Yatakuwa ni historia tu kwenye maisha yako, ingawa yanaumiza, yanatesa, ila nakuamini tena sana tu Melissa. Ulisema utanilinda Melissa, na mimi nikala kiapo cha kukulinda pia. It means ni kwamba tutalindana mpaka mwisho na kila mmoja wetu atunze kiapo chake. Huberth, yani hayo yote umeyaweka kichwani mwako?
Sijaenda shule, lakini nina uwezo mkubwa sana wa kuweka mambo kichwani. Huwa sisahau. Na nilijua lazima nawe pia utataka kuyajua siku moja. Huberth, bila wewe sijui ningefanya nini. Nashukuru sana. Nashukuru mno. Tujiandae. Leo tuna siku ndefu sana Huberth. Sijui hata naenda kukutana na nini, ila tunataka kumaliza swala hili haraka sana Huberth. Nataka kuwa huru na kuweza kuyafurahia maisha yangu kama zamani. Nyie, mara baada ya kuzungumza hivyo na Huberth, niliamka. Huberth na yeye alienda zake kujiandaa na mimi pia nikajiandaa, na wakati huo rafiki yangu Amanda na yule kijana John walikuwa wanasubiri tu ili tutoke, yani walikuwa wanasubiri tutoke, wao walikuwa tayari wameshajiandaa. Walitoka kunywa chai, walikunywa, ila mimi na Huberth hatukunywa kabisa, na majira ya saa 5 ndo tulitoka na huyu kijana akiwa amejitanda vile vile zile nguo zake zile mabaibui na vitu kama hivyo ili asijulikane. Na mwendo alikuwa anabadilisha kabisa kutembea. Muda huo safari ilikuwa ni hiyo moja tu kuelekea kwa mwanasheria, na wote tulikuwa tuna utulivu kabisa ndani ya gari. Tulifika mahali nikamuuliza kijana John, nilimuuliza, "John, umebeba kila kitu?" Akaniambia, "Ndiyo madam, kila kitu kiko salama." Hapo nilinyamaza na Huberth aliendelea kuendesha gari mpaka tulipoweza kufika. Tulipokelewa vizuri sana na baada ya hapo mazungumzo yalianza. Huyu kijana John alielezea kila kitu kama vile alivyokuwa ametueleza sisi. Nakumbuka mwanasheria alikuwa anasikiliza kwa umakini sana yale ambayo John alikuwa anayasema, na hata alipopokea ushahidi alitikisa tu kichwa hivi yule mwanasheria. Nilimtazama na nikamuuliza mwanasheria, najua wewe ni mtu wa karibu na baba, na ndo maana baba anakuamini na anakupa jukumu la kutunza siri na mali zake. Unajua nini kuhusu mimi? Tafadhali na kuomba uniambie ukweli. Najua umekula kiapo na baba, lakini sio sasa. Kila kitu kiko wazi, yani kila kitu kipo wazi mwanasheria, nataka kunithibitishia kitu chochote kile ambacho nakijua kuhusu mimi. Naomba uniambie ukweli. Hapo yule mwanasheria kwanza alishusha pumzi, akaniambia, Melissa, yule Bi Tamara yule ni kweli sio mama yako mzazi, na kwenye mirathi ya baba yako hana kitu chochote. Kwenye wosia wa baba yako hana kitu chochote yule Bi Tamara. Baba yako hajamkabidhi kitu chochote. Melissa, baba yako aliniambia kwamba huyu Bi Tamara amekuwa akijaribu kumuua baba yako mara kwa mara, na baba yako aliligundua hilo. Na baba yako aliligundua hilo pale alipoambiwa na dada yenu wa kazi mara baada ya kuisikia simu ya Bi Tamara. Na hapo ndipo baba yako alipoanza kufuatilia na kumchunguza Bi Tamara, na akaja kugundua kuwa Bi Tamara anataka kumuua. Na babako akaja kugundua kwamba Bi Tamara yupo ndani ya ile nyumba kwa ajili ya mali tu. Na hapo ndipo babako alipoamua kubadilisha kila kitu, akaandika jina lako. Huyu Bi Tamara alipoanza kudai, babako alimwambia ukweli ya kwamba yeye alipofika kwenye nyumba alikuja kama house girl na alikuta kila kitu, na akamwambia hizi mali zimetoka kwa mama yako wewe mzazi Melissa, kwa sababu mama yako wewe mzazi Melissa alikuwa ametoka kwenye familia bora sana. Kwa hiyo babako akasema Hizi mali sio zake. Amekuandika wewe kwenye hizi mali kwa sababu mali ni za mama yako mzazi aliyekuzaa Melissa. Hapo ndipo huyu Bi Tamara alipoanza visa vyake na mambo yake ya siri. Melissa, babako alijua baadhi ya mambo mengi, na hata mimi kuna mengine ndo nayasikia hapa. Lakini babako alifanya jambo moja kubwa kwa sababu anakupenda sana. Babako alitaka upate kila kitu Melissa. Babako hakutaka wewe ujisikie vibaya kwa ajili ya kukosa kuwa na mama. Alitaka upate kila kitu. Lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ni kweli Bi Tamara alimuua mamangu mzazi? Hata mimi ndo nashangaa hapa kwa hizi voice note zake. Msikilizaji, hizo voice note ambazo Bi Tamara alikuwa anaongea, ambazo tuko nazo, Bi Tamara alikuwa akisikika akisema nimetoka mbali. Kuanzia mama yake nilipomuua, nikafanya babake awe wangu, nikamroga babake, na mpaka sasa hakuna kitu ambacho mimi nakipata. Siwezi kuwa nimepoteza nguvu za bure mimi. Kama ni kuua nitaua tena na tena na tena mpaka nipate kile ninachokistahili kwa kujitoa kwangu. Siwezi kuondoka hapa miki bila kitu ana. Hapa kila kitu ni changu. Msikilizaji, hizo ni voice note za huyu Bi Tamara. Siwezi tena kumuita mamangu kwa sababu nishajua sio mamangu, namuhitaji mamangu. Nye nilitoka na machozi, alafu nikasema kwa uchungu, nikasema siwezi kuelewa. Siwezi kuelewa mimi. Na wala sitaki kuelewa. Imekuwaje nimekuwa mjinga namna hii? Siku zote hizo hakuna mtu amewahi kuniambia, sijawahi kuhisi wala hata sijawahi kuona lolote la kunishtua. Kamuua mamangu miaka yote hiyo. Miaka inaenda 30 sasa, ndo najua leo. Mwanasheria, hivi unaona ninachokiona kweli? Sasa wakati namuuliza hivyo mwanasheria, Huberth aliingilia kati. Akawa ameushika mkono wangu akaniambia, Melissa, Melissa, nikwambie mara ngapi mambo yanavyoenda. Huwezi kujua hata imepambana mara ngapi kuhakikisha anaficha ukweli huu, lakini tazama sasa. Huu ndio wakati. Wakati una nguvu, wakati unaweza kufanya lolote. Wakati unaweza kusimamia haki baba yako, haki ya mama yako, haki yako pia. Si muda wa kumlaumu yoyote, huu sio muda wake. Hakuna namna maumivu yako yatapungua kwa kuwapa wengine lawama. Cha muhimu sasa tujue nini tunachotakiwa kuweza kufanya. Nini kinaendelea? Mengine achilie tu vyombo vya dola vifanye kazi yake. Hey. Kwanza hapo nilishusha pumzi msikilizaji. Nikasema, Huberth, hujasikia kwani? Huberth, hujasikia kwani mimi natakiwa kufa? Huberth, hujasikia pia? Natakiwa kufa kwa sababu nashirikiana na babangu. Na hata wewe pia Huberth, vile vile upo kwenye listi hiyo hiyo ya watu wanaotakiwa kufa. Unanielewa Huberth? Melissa, kwa mishale ambayo tumeipita, tungekuwa watu wa kufa basi tungeshafariki kitambo sana. Lakini hatukufa na hatutokufa leo, na hatutokufa kwa sababu watu wanataka sisi tufe. Bali tutakufa kwa mipango ya Mungu ndo ametaka. Usiseme hivyo Huberth, tafadhali usiseme hayo maneno. Wakati mamangu amefariki kwa kulazimishwa, mamangu hata hajapata muda wa kunilea, hajaninyonyesha, baada yani hajanipa mapenzi yake. Lakini Bi Tamara amemuua, amekatisha maisha mamangu ili kumnasa babangu na mali zote. Hivi Huberth, unanielewa kweli? Melissa, hata katika hilo Mungu alikuwa katikati yake. Ndio maana tuko pamoja hapa. Bila haya yote kila kitu kisingekuwepo, pengine hata mimi usingeweza kunifahamu.
Mungu anaacha mambo yatokee kwa sababu anataka jina lake litukuzwe. Ametupitisha tulipopita kwa sababu anataka yeye pia asifiwe. Nimepita jela, nimejifunza kupigana. Kumbe ilikuwa ni kwa ajili yako, mtu ambaye sikufahamu, lakini kwa mimi kuwa jela nikajifunza namna kuweza kujitetea, na leo hii imeweza kutusaidia Melissa. Nyie, muda wote huu nilikuwa na mtafakari Huberth. Huberth akaendelea kuniambia, akaniambia, Melissa, wakati nilipokuwa gerezani nimesikia sana habari za Mungu na nilikuwa mbishi sana kumfuata Mungu, lakini mpaka sasa ninakiri ya kuwa Mungu anaweza kafanya lolote. Kwa Mungu hakuna gumu kwake. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Nimepita kote ili nije kutokea hapa. Nimejifunza sana. Ona Melissa, kwani wewe huoni chochote? Nyie, muda huo msikilizaji, Huberth alikuwa anazungumza mpaka mimi mwenyewe nikawa nashangaa. Alianza kuzungumza maneno yenye nguvu, yenye ushawishi mkubwa, na kisha mwanasheria aliingia kwenye, sijui nisemaje, aliingia kwenye chumba kimoja hapa hapa ndani kwake. Bila shaka ilikuwa ni ofisi yake. Alafu alitoka alikuwa na album. Akanipatia ile album. Yule mwanasheria akaniambia, Melissa, hii hapa ni ya kwako, ni mali yako. Babako alinipatia, niitunze. Haraka sana mimi nikafungua ile album. Nilikutana na picha ya mama mzuri kweli kweli. Haraka ilibidi niulize kwamba huyu ndo mamangu. Yule mwanasheria alitabasamu akasema ndio, mnafanana, ni mpole, mnyenyekevu na ni mwenye huruma sana. Nilianza kupapasa ile picha. Nikawa nasema mama, mama. Hapo wote walikuja kutazama hii picha. Amanda alitabasamu akasema, Melissa, unajiona ulivyokuwa mchanga? Ulikuwa kazuri sana, hebu tazama. Oh jamani, huyu mama ni mzuri mno. Nikasema sana, sio kidogo, ni mzuri sana. Wakati naendelea kutazama ile album, mwanasheria akasema, huyu John atabaki hapa na nitajua namna ya kuweza kufanya kumlinda mpaka aweze kutoa ushahidi mahakamani, na namuahidi atakuwa salama kabisa kama atakuwa salama, yani kama atakuwa hapa. Nikasema tafadhali mwanasheria, hakikisha huko nje hakuna mtu anajua kuhusu haya. Huberth, tafadhali jitahidi sana, lolote likitokea natakiwa kuweza kujua. Afu kingine, ulinzi nitauimarisha na nyumbani pia. Lolote likitokea basi hatua za haraka sana zitachukuliwa. Ni kweli kabisa. Cha muhimu na cha mwisho Melissa, najua una hasira na una maswali na unataka kujua mambo mengi sana. Nakuomba Melissa, hakuna kwenda kuonana na mama siku za hivi karibuni, haswa haswa leo. Tafadhali poa kwanza na kisha utaniambia na nitakupeleka ili walau tukapate chochote kitu. Nilimtazama huyu mwanasheria, alafu nilikuwa nina hasira sana. Wakati anaendelea kutoa maelekezo, alikuja dada wa kazi, alikuwa sasa ndo amekuja kutusikiliza tunakunywa nini. Sasa wakati anauliza, Huberth aliinua uso wake na kumtazama huyo house girl. Alafu niliona alisimama na aliita kwa sauti ya chini kwamba Dativa. He? Huberth anaita hivyo, mimi muda kwanza nilishangaa. Mara nikasikia huyo mdada sasa akilia, akawa anasema kaka, kaka Huberth upo hai? Nyie wawili hawa he, walikumbatiana, lakini muda machozi yalikuwa yanawatoka. Niliziba mdomo wangu, nilishindwa kuamini. Miaka yote Huberth anasema anamtafuta mdogo wake Dativa bila mafanikio. Alafu sasa hivi eti kwa urahisi kabisa wanaonana. Mjue kwanza kila mtu alikuwa anashangaa vile ambavyo wenyewe walikuwa wanalia. Na hata mimi nikawa natokwa na machozi nikijaribu kuwaelezea hapa ya kuwa hawa ni ndugu wa damu waliopotezana. Nikajaribu kuwaelezea. Nikasikia Huberth akisema, Dativa ulikuwa uko wapi? Nimekutafuta sana Dativa.
Nikarudi mpaka nyumbani. Ulikuwa uko wapi? Hapo huyo mdogo wake Dativa akasema, kaka, ningeishi vipi bila wewe? Ningeishi vipi bila mama? Baada ya lile tukio niliona aibu kubaki pale kijijini kaka. Ile siku ilikuwa ni ngumu sana kwangu kaka. Tulifanyiwa ukatili mimi na mama bila huruma kaka, bila huruma. Na kisha mbele ya macho yangu walimuua mama baada ya kile walichokuwa wamekifanya. Na wakapewa kesi, nikabaki peke yangu, nikaachiwa mimba kaka, nikabaki sina la kufanya. Nikaamua kuondoka pale kijijini kutunza heshima ambayo wazazi wetu waliiweka miaka yote kwa kuja mjini. Nimehangaika sana kaka. Nimefanya kazi nyingi kuhakikisha na kuwa salama. Kuhusu mtoto ilikuwa bahati mbaya, nikabaki mwenyewe napambana kwenye huu mji wenye ukatili. Nimefanya kila aina ya kazi kaka kuhakikisha maisha yangu yanasonga. Nimehangaika sana mpaka pale nilipoamua kusamehe, nilipoamua kusonga mbele bila kubeba watu moyoni. Kwa sababu nilikuja kugundua nabeba watu ambao hata nikifanya nini siwezi kubadilisha kitu chochote kile. Zaidi mimi ndo nateseka tu kaka. Nililia sana usiku ule nikimlilia Mungu, na nilipoamka nilianza maisha mapya kabisa na mambo walau yalianza kuwa rahisi. Nilianza kukutana na watu sahihi. Kupitia mama wa kanisani anikutanisha na kaka huyu hapa, ndo nikaja hapa kufanya kazi za ndani. Nina mwaka sasa hapa. Maisha yangu yananiendea tu sawa, na kila siku nilimwomba Mungu nikutane na wewe. Kaka, nimefurahi sana. Walau sasa najua sipo peke yangu. Nye, hapo kwanza kila mtu alikuwa anashangaa. Huberth alilia tena akisema, natamani kukubeba. Natamani kukubeba juu dadangu. Nimefurahi sana. Melissa, unaona sasa? Unaelewa kitu hapa eh? Huberth ananiuliza hilo swali, mimi nilibaki natazama tu. Yaani nashindwa hata kumuelezea Mungu kabisa kusema ule ukweli. Ilikuwa ni siku ya shangwe. Huberth alifuta machozi na kisha akasema, mdogo wangu, hata mimi nimekutana na mengi magumu mpaka pale nilipokutana na Melissa. Maisha yangu yamebadilika kwa mengi sana. Naona mwanga kwenye mambo mengi sana kwa ajili yake. Melissa ni mtu muhimu sana. Tafadhali mdogo wangu, naomba umheshimu namna ananiheshimu mimi, na yule pale ni rafiki yake, na huyu kaka yako pia ni mwanasheria wa familia ya Melissa. Hapo Dativa alisimama na kisha alinisogelea akanikumbatia kwa nguvu mno. Alafu alisema, nashukuru sana, nashukuru kwa kufanyika baraka kwa kakaangu. Nashukuru kwa kuwa pamoja na yeye. Bado sijui sana kuhusu wewe, ila nina hakika kakaangu ni mtu mzuri, hawezi kufanya kitu kibaya. Nimefurahi sana kuwaona. Huyo Dativa anazungumza hivyo, mwanasheria alibaki tu anatabasamu. Mwanasheria alibaki tu kusema wow, wow. Yaani hata sasa nashindwa kuamini. Hata mimi nipo kwenye mshangao. Dativa, kwa sasa kakako ana kazi ngumu sana. Na nina imani unafurahia sana kujua kuwa yuko hai na mimi nipo karibu yao. Ni kweli miaka mingi sana, lakini kwa leo mmepeana namba. Natamani mngeondoka wote mkaongewe kisha mrudi, ila hapana, sio salama sana na tutapoteza nguvu. Swabani, Huberth, nadhani unanielewa, si ndio ndugu yangu? Mwanasheria aliposema hivyo, Huberth alisema ni kweli. Nipigie dada, nipigie tafadhali, tuwasiliane, nipigie. Kwa walikumbatiana tena na Dativa alikuja kunikumbatia tena huku akiwa anasema leo nina furaha sana. Nitakula kwa furaha sana leo, nitalala usingizi bila hata ndoto za kutishatisha na furaha sana. Muda huo Huberth alibaki tu kutabasamu, lakini alinitazama mimi. Mimi natabasamu huku nalia, sina muda wa kufanya kimoja na kingine niache, sina huo muda. Nabaki tu natabasamu huku chozi linanitoka. Nikiwa nimeshikilia mwenyewe albamu yangu, niliagana na mwanasheria na yeye alisema kwamba atanikuta hospitalini na mambo kama hayo. Huberth aliagana na mdogo wake akiwa na furaha sana, huku akiwa anapeana ahadi ya kukutana tena na tena. Mimi nilikuwa na furaha sana Huberth kumpata ndugu yake. Nilikuwa na furaha sana.
Kiukweli sikutaka kuwa mbinafsi. Nikasema nimefurahi sana leo. Najua mambo ni mengi, lakini ninachokijua kwamba Huberth anampenda sana dada yake Dativa, na kitu pekee kilikuwa ni kumtafuta. Tumtafute huyo Dativa. Lakini Dativa mwenyewe tumempata katika wakati mbaya mno, lakini nina furaha sana kwamba wamekutana. Nikasema jamani, naombeni mnisamehe, matatizo yangu yanafanya mshindwe kuzungumza vile mtakavyo wakati mmepotea na kwa muda mrefu. Natumai mmenielewa, si ndio Huberth? Dativa, tafadhali mnisamehe kwenye hili. Amanda akasema, Melissa umeanza tena, hebu tafadhali bwana, hebu achana nayo. Huberth akaingilia kati akasema, usijali Melissa, tayari najua wapi nitampata dadangu na tuna mawasiliano, wala hata usijali kabisa, na wala wewe sio mbinafsi. Tuondokeni sasa. Hapo kwanza nilijikuta nafuta machozi na taratibu tulianza kutoka, na John tulimwacha hapa kwa mwanasheria. Si tuliingia kwenye gari na nilimpa hongera tena Huberth. Huberth alitabasamu akasema, Mungu anashangaza sana Melissa, natamani kumjua zaidi. Amanda akasema, mpaka sasa hivi jamani, nataka tu kuwa karibu na yeye, kwa ninayoyaona hapana kwa kweli. Hata Biblia mimi nitatafuta. Huberth akasema, na mimi basi utanitafutia moja tafadhali. Mimi niliwatizama, tunakuona ndugu zangu hao wanavurugwa sana. Yaani wanafanya lolote ili mradi tu kunifurahisha. Basi tulifika mpaka hospitalini alikolazwa babangu. Nilimwona dokta na dokta alinipatia maelezo ya babangu. Bado babangu hakuwa sawa, lakini nilipata nafasi ya kwenda kumuona. Nilitaka kuwa peke yangu, mimi na babangu tu. Nilikuwa mkononi na ile albamu yangu. Niliingia mpaka chumba cha babangu alichokuwa amelazwa. Nilipofika nilivuta kiti karibu na yeye na kisha nikamwambia babangu, nimefika, niko hapa. Baba, leo sihitaji kukuhukumu wala kukulaumu baba kwa chochote kile. Ninachokijua ni kuwa babangu unanipenda sana, unanijali sana na unataka kile kilicho bora kiwe kwangu. Ulitaka niwe nina mama. Natamani ungeniambia ukweli ili nijue ninaye mama mlezi. Mama yangu wa uchungu hayuko tena kwenye hii dunia. Baba, nimepitia mengi. Nimepitia mengi, lakini kinachoniuma zaidi ni kuwa mtu ambaye miaka yote nimekuwa nikijua ni mama yangu ndiye kumbe aliyemuua mamangu mzazi na ndiye aliyekugeuza wewe uwe mume wake. Akakufanya anavyotaka na sasa anataka kukuua na wewe. Anataka kuniona mimi pia ili tu yeye abaki na mali zote. Baba, ungeniambia mapema. Baba, usingenificha mpaka inafikia hatua mimi na mama tunashare mwanaume. Baba, naelewa hakuna mkamilifu, hayuko. Sio mimi, sio wewe baba, sio yeye, sio yule. Hapa duniani hakuna aliyekamilika. Sio wote, yani wote si tuna mapungufu yetu na kila mmoja analijua hilo. Ila kukamilisha ubinadamu wetu baba, ulitakiwa kuniambia. Najua ulitaka niishi vizuri. Hukutaka kuniambia ukweli baba, ni nini ambacho nakipitia. Ulibaki kuishi nalo. Baba, unadhani mimi ningekubali? Tazama sasa picha ya mamangu mzuri, mamangu mpole huyo hapa. Sijui nilie ama nicheke nini. Yaani sielewi nifanye nini baba. Sijui nifurahie au nifanye nini kwa sababu moyo wangu umefungamana na mtu ambaye sio mamangu. Ananiumiza zaidi. Hiko ndo kitu kibaya zaidi kinachoendelea kunitesa. Huyu mama ambaye umenipatia ananitesa sana. Baba, huyu mama ambaye umeniletea kwenye maisha yangu ananivuruga akili yangu na sijui hata nifanye nini mimi. Naumia sana na kila kinachoendelea baba, naumia. Lakini baba, nakuahidi nitalishinda hili. Nakuahidi hili litaisha. Nyie. Nilitumia muda mwingi sana hapa kusema ule ukweli, lakini baba yangu alikuwa hapa tu. Nilichukua ile albamu ambayo ilikuwa ina picha zao na za harusi pia, niliweka pembeni babangu, halafu nilianza kutoka.
Ilikuwa ni majira ya jioni fulani hivi, wakati natoka hapo hospitalini nakutana na Huberth. Huberth alikuwa amekasirika. Mbele yake kulikuwa kuna Mr. Amon. Niliongeza mwendo kidogo na kisha nilimfikia na kwa upole nikasema, nilifikiri ulimuelewa baba. Najua utasema mabaya yake yote hapa. Tafadhali kwa ajili ya baba, msamehe. Umeshamuona ndugu yako ni mzima. Najua umefanya mambo mabaya, lakini tafadhali samehe Huberth, samehe. Kuna mambo hata karma anashindwa kujua afanye nini Huberth. Yaache jinsi yalivyo. Mungu peke yake ndo anajua namna kuweza kushughulika na mambo yetu. Umeshaongea naye? Sitamani hata kuzungumza naye. Huberth, nisamehe sana bwana. Wewe ni kijana mzuri sana Huberth, ambaye nimewahi kuwa naye maishani mwangu. Hata ningepata bahati ya kukupata tena ningefurahi, lakini najua hilo haliwezekani. Ebu Huberth, nakuomba nisamehe, niko chini ya miguu yako bwana. Nilitambua makosa yangu, nilitamani nikuombe msamaha mimi mwenyewe, tafadhali. Muda huo Huberth alimtazama Mr. Amon na kisha alianza kuelekea kuketi, na mimi nilimwomba Mr. Amon aondoke tu ile eneo. Aliniambia nia yake ya kumwona babangu, nami nilimuelewesha kwamba babangu bado hana nafasi ya kukutana na watu na ninashukuru kwa hilo, lakini naomba umumpatie muda babangu. Hapo mi taratibu ilibidi nimfuate Huberth, na sasa hapa Amanda yeye alitoka kwenda kula. Unajua tena kibonge wangu njaa kuvumilia yeye haiwezi, na hapo mimi ndo nimekonda ndani ya mwezi tu nimeisha, nimepururuka. Nilipofika nilijikuta nasema yao yao. Nilimsalimia Huberth. Alinua kichwa, Huberth alitabasamu akasabi mkubwa unazingua ujue. Mimi nikatabasamu huku nikawa nakaa karibu yake, nikamwambia Huberth, wewe ni mzuri sana. Nina furaha sana kuwa na wewe hapa. Nafurahi sana siku niliyokutana na wewe Melissa. Ningejua kuwa baada ya kukutana na wewe mambo yangekuwa mazuri hivi, ningehakikisha nakutana na wewe haraka sana. Nafurahia sana upande wako Huberth, lakini kwangu hata sijui nini la kufanya. Licha ya yote bado haifuti ya kuwa huyu ni mamangu. Nina muunganiko na yeye, sio lazima nizae ndio awe mamangu, la hasha, lakini kunilea toka nikiwa mchanga mpaka hivi, still nina maungano naye kuwa yeye ni mamangu. Tuna mahusiano na haya ndio ambayo imejenga hii familia. Mbaya zaidi ni mahusiano ya uongo Huberth. Nachanganyikiwa, wala sijui nini la kufanya. Babangu yuko kitandani na sijui ataamka lini. Hivi ndio huyo Mungu unayemzungumzia anafanya kazi kweli Huberth? Usiende mbele ya Mungu. Unajua kila kitu Melissa. Hebu mwambie Mungu kila ninachofanya ni kwa ajili yako wewe Mungu. Mapenzi yako yatimie kwenye maisha yako. Sijui namna ya kuzungumza, sijui sana kuhusu maandiko, ila nimewahi kusikia hili. Mungu hajawahi kuwahi wala kuchelewa. Yaani Mungu hawahi wala hachelewi. Na huu ndo wakati wake sahihi. Ubaya ni kuwa tunaenda kwa Mungu tukiwa tuna majibu yetu, tukiwa tuna malalamiko tu, na tunasahau ya kuwa kuna namna Mungu anatuona. Ipo namna Mungu anachukulia mambo yetu. Mungu yeye hawezi tu kuacha jambo lipite hivi hivi. Mambo mengi sana yanatokea kwenye maisha yetu. Kuna mambo tunaona ni magumu sana na hata tunashindwa kusonga, lakini we mwenyewe tu ndani yako unaona kabisa unavuka hapo. Basi hiyo ndivyo ulivyokuwa unavuka hapo. Watu tunaamini mipango yetu kuliko hata mipango ya Mungu. Ni sawa kuamini hii mipango, ni sawa kuiamini, lakini mwisho wa siku kumbuka, mwambie Mungu, kwenye huu mpango wangu mapenzi yako Mungu yatimie, ili mwisho wa siku usiumie na matokeo, kwa sababu Mungu yeye peke yake ndiye anayejua. Unaweza kuomba hiki na kikatokea kile. Usipokuwa na imani kuwa Mungu ana mipango na wewe, utapotea. Utapotea. Na matokeo yake. Melissa, najua unapitia mengi, lakini tafadhali usiangalie jamii inasema nini kuhusu wewe au familia yako. Mtazame Mungu anakutazama vipi. Amini siku Mungu akipiga Pindua meza tu. Jamii hii inayokuandama itakuheshimu. Usimkatie tamaa Mungu. Ukianza kumtumainia Mungu, basi tambua kuwa Mungu kwenye swala la kupindua meza anapindua muda wote na saa yote, wakati wote ambao anauhitaji. Katika kitabu cha Isaya Mungu anasema, njia zangu sio njia zenu na njia zenu sio njia zangu. Mungu anajua anachokitaka, lakini yeye anataka kukupa kizuri zaidi, anataka kutenda zaidi. Mimi sijui sana kuomba, lakini kwa Mungu usiende na malalamiko, nenda na ajenda yako. Usifikirie kivipi, we mwachie Mungu, yeye atafanya tu, hajalishi kwa namna gani, ila lazima atafanya. Nilishangaa. Unajua nilimtazama Huberth, na Huberth alinitazama huku akawa anatabasamu. Huberth akaniambia, najua Melissa, najua unashangaa, najua huamini ninachokizungumza mbele yako. Melissa, kuna nyakati nimepita kwenye maisha yangu, nimekutana na watu wengi sahihi waliokuwa wananifundisha mengi mazuri sana, kwa sababu napata nguvu ya kukumbuka kila kizuri ninachokijua kuhusu Mungu. Najisikia kukwambia kila kitu kizuri Melissa. Najisikia kukuhubiria vitu vizuri, lakini sijui utavuka hapa vipi. Sijui. Melissa, njia ni moja tu, msikilize Mungu. Amini nguvu ya Mungu, amini kuwa unaweza kufanya lolote kwa nguvu ya Mungu, utavuka kwenye hiki kizingiti. Natamani ungeona watu wa upande mwingine walivyo na imani kwa vitu vyao, wanaamini na wanafanikiwa. Kwa nini kwa Mungu ishindikane? Nafikiri turudi kwa Mungu. Sijui ni kwa namna gani, sijui ni kwa namna gani, ila kama mimi niliweza kuvuka, nilitoka gerezani, naamini na hili pia tutalivuka Melissa. Naamini hapa tutapita tu, na itabaki kuwa ni historia, itabaki kuwa ni hadithi kwenye maisha yetu. Ukisikia Mungu ana uwezo wa kufanya lolote, msikilizaji, kumfanya yoyote kuwa wake muda wowote ule, ndio hii sasa. Huberth hii siku ya pili sasa anaongea mambo makubwa makubwa ambayo mpaka mimi nashangaa. Mwanaume ambaye kila mmoja alimuona hafai, alimuona ni mvuta bangi, jambazi, mwizi, kibaka, mwokota makopo, mchafu. Leo hii midomo yake Huberth ndio imejaa maneno mazuri matakatifu, maneno matamu ya kunishangaza. Unajua nilikuwa nashangaa tu. Nilimkumbatia Huberth na kisha nikamwambia, Huberth, sijui lolote kuhusu Mungu, ila nitaungana na wewe kujifunza kuhusu Mungu na kumfahamu Mungu pia. Wakati nazungumza na Huberth, Amanda alifika. Alipofika Amanda alijikoholesha na kisha alitupatia maji na kisha akasema, hamjala tu tangu asubuhi jamani, walau mkale hata mtaumwa nyie. Nilimtazama Huberth na kisha nikasema, Amanda anasema kweli, hatujala, twende tukale Huberth. Huberth alitabasamu tu, tuliinuka na kwenda kula. Huko niliongea naye mengi sana Huberth kuhusu dada yake Dativa, na alisema wamezungumza tena kidogo na mambo kama hayo. Nilimuuliza kama amefurahi. Huberth alitabasamu tu na mimi nilijikuta na tabasamu. Basi tuliendelea kula, ingawa mimi kwangu aisee nafanya eti kwa kuwa tunatakiwa kufanya. Sijui najisikia vipi, sijui. Lakini nilifurahi. Kuna muda mwingine natamani kulia, yani sijielewi. Na kwa kipindi chote hiki mitandao ilikuwa ni ya moto kwa upande wangu. Habari huko mitandaoni ni kuhusu familia yangu tu, na hata sikutaka kufanya lolote mtandaoni, maana ndo nilikuwa nazidi kuchanganyikiwa. Tulimaliza kula na kurudi kwa rafiki yangu Amanda. Tulikaa hapa kwa muda na hata nilimwomba Amanda aendelee na kazi, atakuwa anakuja kunitembelea. Amefanya sana kwa ajili yangu na sijui hata nini nitachomlipa rafiki yangu huyo. Lakini Amanda alitabasamu tu akasema, wala hata usijali Melissa, nitakuwa hapa na wewe mpaka mambo yakae vizuri. Melissa, ulishafanya mengi sana. Unasahau kwamba umeniokoa sana. Hata ule mtaji ni wewe ulinichangia. Sasa leo hii ni bora niyafanye haya kuliko kinachokifanya mimi. Wewe umeshafanya makubwa mno kwangu. Amanda alipozungumza hivyo nilitabasamu tu, lakini sikuacha kumwambia umuhimu wa yeye kufanya kazi. Kwa tuliongea na mwanasheria hapa, na mwanasheria aliniambia kwamba jioni ya leo kuna watu wapo mtaani kwangu kwa ajili ya ulinzi, na nikiona watu siwaelewi nisishangae. Mimi nikamuelewa huyu mwanasheria na nilimwambia na Huberth pamoja na Amanda juu ya hili swala.
Muda wa saa 6 hivi tuliondoka hapo hospitalini, sisi hao mpaka nyumbani. Tumefika vizuri tu mpaka gari nimeingiza ndani ya geti. Hatujakaa sawa, tunaona watu wanaruka ukuta. He! Nyie kwa hofu tulipiga kelele haswa. Amanda akasema tumevamiwa, majambazi jamani, wametuvamia. Nyie hawakupoteza muda, walitoa bastola. Hapa sasa ndo niliona tumefika mwisho. Lakini cha ajabu, Huberth hakuogopa. Ndio kwanza alijipanga kwa ajili ya kupigana. Walianza kupigana hapa tena, ugomvi haukuwa ni wa kawaida, walipigana kwa muda. Huberth ingawa alizidiwa, lakini alijitahidi kuwaweka sawa. Na wakati sasa hizi yani wakati huo mimi hapo nilikuwa nimepiga simu kwa mwanasheria, lakini mwanasheria akawa pokei. Kabla hata sijaongea naye nilibananishwa na bastola kichwani, yani nilikuwa bastola kichwani, ngwa tulia. Nilikuwa nalia kama mpumbavu. Nalia nasema niache jamani, niacheni, Huberth wananiua. Huberth hapo huko yeye anapambana. Yaani ulikuwa ni ugomvi wa dakika kama 10 hivi au 15. Mara bwana milio ya risasi. Aliyenishika kaanguka chini na aliyekuwa anagombana na Huberth, Huberth alimshikilia mpaka wale maaskari walipokuja kuweza kutusaidia. Wakawatia pingu. Yule alinishika mimi yuko chini anavuja damu. Hali ya ndani muda mfupi tu ilikuwa mbaya. Mimi muda huo nalia, Amanda analia. Huberth maskini ya Mungu anauliza vipi mpo salama? Melisa uko sawa? Amanda vipi uko sawa? Sisi hapo muda huo tunalia tu hatuelewi. Tuliambiwa tuingie ndani na kisha walibaki na Huberth. Na baada ya muda Huberth aliingia, nilikuwa nalia. Nikamwambia asante sana Huberth. Wangeniua mimi, Mungu wangu. Ina maana mama ndo anataka kuniua mimi kweli? Nipate simu yangu nipige hospitalini. Baba yangu namwazia. Kweli Huberth alinipa simu, nilipiga hospitalini, kila kitu kilikuwa kiko sawa. Na nilimuuliza Huberth kuhusu hali yake, alikuwa anaugulia maumivu yake maana mapigano hayakuwa ya kawaida. Mimi hapo niliingia bafuni nikaandaa maji nimkande na kuhakikisha kabisa Huberth anakuwa sawa. Na hata nilisema Huberth, kama umeumia sana twende hospitalini. Huberth alisema anataka tu kupumzika. Nilimchukua mpaka chumbani kwangu nikamlaza kitandani. Shoga yangu Amanda alinitazama akasema, rafiki yangu Huberth sijui hata anastahili nini. Amefanya kazi kubwa mno mpaka sasa nawaza kuhusu yeye hata sielewi. Mimi nilimtazama Amanda nikamwambia, Huberth amenifanyia mambo mengi sana, siwezi hata kuhesabu. Amekuwa zaidi ya vile nilivyotarajia. Amekuwa zaidi ya vile nilivyotamani. Amanda, Huberth ni mtu sana katika maisha yangu. Leo hii kwa mara nyingine ameniokoa kwenye hatari. Amanda, hata wewe mwenyewe ni rafiki ambaye unanishangaza. Haujaniacha, nakupenda mno rafiki yangu Amanda. Wewe ni rafiki mzuri sana, mfano mzuri. Yaani wewe ndo mfano mzuri wa marafiki, basi wewe ndo mfano. Nawapenda sana nyie watu. Mi heri mtu anichukulie chochote lakini sio nyinyi. Niliposema hivyo Amanda alisema, sasa Amanda unajua muda wote mtu anaingizia utani. Amanda akaniambia, shoga yangu hata shupisha yako akichukua hautoumia. Unajua nilijikuta nacheka kidogo nikamwambia, hebu nyamaza bwana. Unajua tabia mbaya sana wewe Amanda. Amanda akasema usione nacheka shoga yangu, hapa nawaza vile tungekuwa marehemu leo. Mungu nyie. Wakati naongea na shoga yangu Amanda, mara simu yangu iliita. Niliona ni namba ambayo ni kama naifahamu. Ilibidi niipokee lakini kwa wasiwasi. Nilisikia sauti ikilia kwa uchungu mno ikisema, ona sasa dada Melisa. Ona sasa nakuambia, ona sasa. Kaka Norbert amejinyonga dada. Kaka Norbert hatunaye tena. Askari wamejaa hapa nyumbani, wamekuja kumchukua, wamekuta ameacha ujumbe kwa ajili yako. Sijui unasema nini lakini nitafanya nini mimi, nitasema nini kwa mama? Kaka Norbert amejiua kwa ujinga wake. Mimi naumia dada Melisa, naumia. He. Kwanza muda huo unapewa hii taarifa Norbert amejinyonga, nilijikuta siwezi hata kufanya lolote. Amanda akasema halo. Halo. Melisa, unajua kuna muda nahisi kama vile tunacheza filamu, kumbe ndio uhalisia. Maskini Mungu Norbert ameamua kukatisha uhai wake yeye mwenyewe. Ameamua kukimbia hukumu yake. Nyie mbona namuonea huruma? Tazama mdogo wake anavulia, inauma. Amanda anazungumza hayo, mimi kusema ule kweli nilichoka msikilizaji. Nilichoka kupita kiasi. Ni kweli alikuwa ni mtu mbaya Norbert, lakini kulikuwa kuna hadithi yetu kabla Na ilikuwa ni nzuri tu. Eti cha ajabu roho ilikuwa inaniuma kuona kijana kama Norbert anakatisha maisha yake kwa sababu tu ya tamaa za pesa. Hapo Amanda alinitazama akaniambia, Melissa, usiniambie unamuonea huruma Norbert. Yaani nakukumbusha tu mwenzako amekufa hapo, anajua anaenda kukutana na huko kuzimu kwake huko, kwa sababu anaamini unakufa usiku wa leo. Kwa hiyo naye mwenzako akajua, anajua sasa mtaenda kukutana kuzimu. Ndio maana alitaka kukuua Melissa. Hebu Melissa, achana hizo huruma za kipumbavu, mwache afe. Tena limenikera kweli ili mkaka, maana angeteseka kwanza huko jela, lakini kwa kuwa amejinyonga amekufa kwa mateso, sio mbaya, mwache afe. Nikamwambia Amanda, usiseme hivyo. He? Kwa hiyo unataka umhurumie baada ya yote aliyokufanyia? Melissa, hebu acha ujinga wewe. Kama una kazi hapo, hebu zima hiyo AC. Chukua nguo, mpepe Huberth wangu huyu, huyu ndo mkaka wa maana. Wewe machozi yetu wewe mwenzako wewe uyajali eh? Yanatoka toka tu, si ndio? Yaani wewe leo hii unataka kumuonea huruma Norbert? Ha? Wewe umekosa kazi eh? Nyie, nilimtazama Amanda afu nishusha pumzi. Kiukweli nilichoka. Nilichoka huku ndani moyo wangu nikikumbuka Huberth alivyoniambia, na mimi nilijikuta nasema, Mungu, mapenzi yako yatimie kwenye maisha yangu, mapenzi yako peke yako Mungu. Basi nilifumba macho na nilipofumbua hivi nilitaka tu kuendelea na Huberth, ila ndani ya moyo wangu kulikuwa kama kuna waka moto. Mamangu anazidi kuwa sababu ya watu kufa. Ni mama wa namna gani huyu? Ni mama gani huyu? Roho yangu ilikuwa inaniuma nyie, na hata nilisema hakuna namna nitakutana na wewe, lazima tu, lazima nikuone unijibu maswali yangu we mama. Asubuhi Huberth aliamka. Nilikuwa niko pembeni yake, na Huberth aliponiona aliniuliza, Melissa, uko sawa? Amanda akaingilia kati. Akasema, oh, Huberth wewe umemwona Melissa tu, mimi ah. Ah, nisamee bi mkubwa, vipi upo sawa? Hapo Huberth akamsalimia na Amanda, tukacheka kidogo, alafu mimi nikamuuliza, vipi wewe? Ah, naomba tu dawa ya maumivu, nikioga nitakuwa poa kabisa, mwili umechoka sana. Basi nilimsaidia pale kwa kila kitu, akaoga, na wakati huo rafiki yangu Amanda alikuwa anaandaa chai. Tukiwa tuko mezani nilikuwa namsimulia Huberth kilichotokea. Huberth alisikitika sana. Huberth akasema inahuzunisha na kuumiza pia. Kwa hiyo imekuwaje, maziko yake vipi? Nikamwambia sijui chochote, namuonea tu huruma yule mdogo wake. Simuonee huruma Norbert, ila yule mdogo wake yule wa kike. Nadhani msiba watausafirisha, ila nitaongea na mwanasheria aweke mambo sawa. Ila sitashiriki kitu. Sasa wakati naongea hivyo na Huberth, mara bwana tukasikia mlango unagongwa. Hapa sasa ndo nakumbuka hata mlinzi kwamba sijamjulia hali yake. Basi nilienda nikafungulia mlango. Ili nafungua mlango nikakutana na mwanasheria. Nikauliza, pale getini kuna mlinzi? Yani nikamuuliza mwanasheria. Mwanasheria akaniambia yupo. Nikamuuliza ni mzima kabisa? Akasema sijui, ila tunaona yuko sawa. Sasa hapo nikaanza kusema kwa kufoka, hivi huyu ni mlinzi kweli? Yaani hata sikumuona na sijui alijificha wapi, Mungu wangu. Yaani hata kuja kutuuliza hali zetu hakuna. Aise, natakiwa hapa, nadhani natakiwa kubadilisha mlinzi. Huyu ni mtu mzima sana, anafanya tu basi tu kwa kuwa hana cha kufanya, lakini natakiwa nibadilishe mlinzi. Hapo nazungumza hivyo, wote walikuwa wanacheka. Alafu mlinzi ndo akaja pale sasa kusalimia. Nilimtazama tu, alafu pia nilimuonea huruma. Unajua sikusema lolote, nilikaa tu. Basi Amanda alicheka sana kusema ule kweli. Mwanasheria alinitazama na kisha akasema, jamani, bila shaka mnajua kinachoendelea. Poleni kuhusu jana. Na Huberth nashukuru sana kwa kazi nzuri. Na yule kijana tayari yuko ndani, ila wenzake bahati mbaya na wengine wanatafutwa maana wenzao amewataja. Vipi? Hapo akanipatia simu, akanipatia barua alikuwa ameiacha Norbert. Ilikuwa ni fupi tu, ile ilikuwa ni barua yenye majuto sana. Na Norbert alikuwa ameandika kwamba nina majuto na nina maumivu sana ndani yangu.
Naona kabisa sina sababu ya kuendelea kuishi kwa sababu pamoja na kuwa mwanaume sijawahi kuishi maisha yangu. Hata nikisema nimewahi kukupenda Melissa, huwezi kunielewa. Kila nikiwaza wanakuja kukuua kwa amri ya mtu unayedhani kwamba ni mama yako kipenzi, na kumbe sio. Alichukua nafasi ya mama yako baada ya kifo chake na bado hana maana. Naumia kuona nilikubali kukupoteza kwa sababu sikuwa na chaguo. Ninao uhakika unaye mwanaume pembeni yako anakulinda kuliko nilivyowahi kufanya. Umenifundisha kuwa pamoja na kuwa na pesa, bali utu na heshima na kujali wengine ni kitu cha umuhimu sana. Nisamehe sana Melissa. Nimekufanyia mengi sana mabaya, haswa kukuibia, na lengo lilikuwa ni kuweza kuhakikisha unabaki huna kitu, unapoteza kila kitu. Natamani niseme mengi unielewe Melissa. Ni hadithi ndefu na mimi nipo kwa maumivu makali sana. Nisamehe sana. Siwezi kuendelea kuishi na kukubali kutumikia kifungo gerezani. Ni bora nijiue tu, wala siwezi kushuhudia mwanaume mwingine akikujali zaidi yangu kwa sababu nakupenda sana Melissa. Ingawa hili halifichi mabaya yangu juu yako. Maisha mema Melissa. Tafadhali usikubali kufa. Ninayo imani ujumbe huu utausoma na utasimulia hadithi hii, na mbaya zaidi mimi nitakuwa mhusika mbaya wa simulizi yako. Naumia sana kwa hilo. Aise, niliposoma huu ujumbe wa Norbert alouandika kabla ya kifo chake, nilimpatia simu mwanasheria, nikamwambia bwana, namuonea huruma sana Norbert, ila kila mtu atavuna alicho kipanda. Mwanasheria anataka nikamwone mama leo. Huyu mwanasheria alinizuia akaniambia hapana, ni jana tu nimepitia mambo mabaya, najua unahitajika kutoa maelezo polisi, na mimi nimesema kesho, hivyo tutaunganisha. Leo tizameni kwanza hali zenu. Huberth, kama umeumia nikupeleke hospitalini. Mimi muda huo ndo nikamtazama Huberth na nikamwambia mwanasheria, upo sahihi, Huberth jana aliumia sana. Nafikiri sasa nishinde naye hapa mpaka kesho kuhakikisha anakuwa sawa, alafu kesho ndo tutaendelea na mambo mengine. Nilipotamka hayo maneno nyie, Huberth alinitazama akasema asante sana, nashukuru. Mwanasheria akauliza vipi nikupeleke hospitalini? Huberth akasema eti yuko sawa. Basi mwanasheria aliondoka na alisema kwamba anapita hospitalini kwa mzee na kisha atanipigia kunipa maendeleo. Basi tulikubaliana hivyo. Siku hii kweli nilishinda nyumbani na Huberth. Shogangu Amanda alitoka kwenda kutazama biashara yake na kila kitu kilikuwa poa. Huberth hakuwa na hali mbaya, hivyo nilihakikisha tu anajisikia vizuri. Tulishinda vizuri kabisa tukiendelea kuwaza na kutafakari juu ya yote ambayo tumeyapitia. Amanda alinipigia na kisha akasema hatorudi, anaenda kutazama na kwake. Nikamwambia tu hakuna shida na hana sababu ya kuniambia kitu chochote, kwa maana hata hivyo amejitoa sana kwa ajili yangu. Kwa nikabaki hapa na Huberth. Ni mwanaume hata sina wasiwasi kubaki naye nyumbani. Hana tabia mbaya, ni mtulivu sana. Na wakati wote huu chumbani kwangu akilala au akiingia hata aone pesa hatochukua, badala yake ataniwekea tu vizuri, na hata pochi yangu iwe na pesa hatopunguza, hata niweke kwenye gari. Yeye hana tamaa hizo nyie. Ni mtu ambaye anajali sana utu kuliko vitu na ana roho ya kupenda. Yaani sijui nisemaje. Roho ya tamaa, vitu vidogo vidogo hivi hata hana. Yeye hata vimuhusu. Alipajali nyumbani na nikamuuliza kuhusu kwake, aliniambia kwamba kuna mtu anakaa. Basi tuliongea hili, tuliongea lile, mradi true stories za hapa na pale. Usiku Huberth aliniuliza swali. Akaniambia, Melissa, unataka ukamwone mama kesho? Utaenda kumwambia nini? Hapo mjue nilimtazama na kisha nikasema, huwezi amini Huberth. Hata mimi mwenyewe pia najiuliza swali hilo hilo. Sijui naenda kuongea nini na yule mama. Moyo wangu na mambo mengi sana ambayo hata sijui nianzie wapi. Jitahidi ukawe mtulivu. Na ukiweza tunza mazungumzo yenu kwa kurekodi bila yeye kuweza kujua hili. Hii itakusaidia sana. Muda huo nilishusha pumzi nikamwambia una akili sana. Nitaingia na simu yangu. Nataka kusikia anasema nini juu ya maswali yangu.
Kwa hiyo mimi na Huberth hapo tulizungumza mengi na zaidi tulilala tu kama ambavyo huwa inakuaga kila siku, kwa sababu bado hakuna mtu ambaye amewahi kuzungumza kuhusu mapenzi kwa mwenzie. Kwa hiyo tuliendelea kuheshimiana as a sister and brother. Na nakumbuka sana asubuhi niliwasiliana na Amanda. Amanda alinitakia kila zuri na utulivu pia, na mimi niliahidi kuwa salama kabisa na kutokugombana na mamangu, nilimwahidi hivyo. Mwanasheria alifika nyumbani na siku hii tulitumia gari yake. Mambo yalikuwa kama ambavyo tulipanga na nilienda kumtembelea mamangu kituo cha polisi, maana bado kesi haikuwa imeanza kusikilizwa. Nilianza kwa kutoa maelekezo yangu juu ya mamangu, na kila ninachokitoa yani kilikuwa kinanitoa machozi kwa sababu ni mama ndo anahusika. Nilikuwa naumia sana, na baada ya kumaliza kutoa maelekezo yangu nilipelekwa mahali pa kusubiri. Niliweka simu yangu vizuri kiunoni mwangu. Baada ya hapo nilikaa nikiwa nimeinamisha hivi kichwa changu chini. Nikasikia nyayo za watu, ikabidi niinue kichwa. Nilimtazama mamangu, uso wake ulikuwa umechoka, amejawa na hasira usoni mwake. Akanitazama huyu Bi Tamara. Afande alitoka akasema nipo nje hapo. Mimi nikaitikia tu na kisha nilikaa. Ile nakaa tu, huyu Bi Tamara ambaye ni mamangu feki hakutaka hata kukaa. Akaniuliza, umefuata nini hapa? Sijategemea kukuona. Mimi nilishtuka na nikashangaa. Unajua nilimtazama nikamuuliza kwamba ina maana unataka kuniambia kwamba hujui kwa nini niko hapa? Au ulitamani kusikia taarifa za kifo changu? Nipo na maswali nataka kujua, ndio maana niko hapa. Bado patamu hapo, Melisa amemtembelea mama yake kituoni akitaka kujua ukweli juu ya maswali ambayo Melisa imekuwa ikimtatiza sana kichwani mwake. Sasa habari njema ni kwamba sehemu ya 10 na yenyewe ipo, nimeposti, umeiona? Unga hapo, toka hapa nenda kaisikiliza sehemu ya 10 upate kuendelea kujua nini hasa kilichoweza kutamatika kwenye hii simulizi tamu ya kuitwa Binti Melisa. Sehemu ya 10 ndio sehemu ya mwisho na tayari nimeshaiposti. Unasubiri nini wewe? Rukia kwenye sehemu ya 10, nenda kaisikilize. Mimi naitwa Ankojay Simulizi.